Joyous Celebration ndani ya Tanzania, siku zimefika. Ile siku ambayo ilikuwa inatarajiwa na mamia maelfu ya Watanzania kuwapokea hawa Joyous Celebration, basi hayawi hayawi sasa yamekuwa, na ndivyo ambavyo utakwenda kumsikiliza mwenyekiti wa kwaya Moravian ambao wao ndo wameandaa tamasha kubwa linalokwenda kuweka historia ndani na nje ya Tanzania, wakiwa wamepata shavu udhamini mkubwa kutoka kwa kampuni za Lungwe Hotels pamoja na mabasi, lakini pia Nice Catering, wao ambao wanafanya mambo mazuri ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Tumsikie hapa mwenyekiti akizungumzia kuhusiana na tamasha kwa ujumla, wamefikia wapi maandalizi yao mpaka sasa hivi yakoje?
Jina langu naitwa Judith Mwakialabwe, ni mwenyekiti wa Moravian Efatha Kwaya. Sisi kama Efatha Kwaya ndio wenye tukio letu la Rejoice Tanzania. Sisi ndio jambo letu. Tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Ni sasa hivi tukio hilo limeshasogea sana, ni karibuni wiki moja tu na nusu imebaki ili tuende kwenye tukio letu. Uhuru Dar es Salaam. Ninawakaribisha sana sana sana, karibuni sana Watanzania wote, tunawakaribisha mno. Siku hiyo mtakuja kujionea Rejoice Tanzania wakishuka hapa Tanzania, na Rejoice Tanzania wapo, watakuwepo, na siku hiyo itakuwa ni siku ambayo haujawahi kuiona. Ninawakaribisha mno mno, karibuni sana Watanzania, walika mbalimbali, wenye dini na wasiokuwa na dini. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kumtukuza Mungu. Siku hiyo tutafurahi wote pamoja, pamoja na kwaya Joyous Celebration, na bado tutakuwa na Patrick Kubuya kutoka Kongo. Vile vile tutakuwa na kwaya nyingine ambazo zimealikwa za nchini ambazo ni Uinjilisti Kijitonyama, CPC Chang'ombe, Tumaini Shangilieni Arusha, tutakuwa na Edeni Arusha, pia tutakuwa na Essence of Worship, nadhani mnawafahamu. Vile vile tutakuwa na Neema Gospel na Survivors na kwaya zingine zitakuwepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania. Kwa upande wa maandalizi, maandalizi yako vizuri mpaka sasa tumefikia kwenye asilimia 90. Kwa kweli tumejitahidi sana na tunawashukuru wote ambao wanatushauri pamoja na bodi ya ushauri pamoja na wanakamati wote, viongozi wote wa Moravian Efatha Kwaya. Tuko bega kwa bega pamoja na walezi wetu na mfadhili wetu, tunajitahidi kwa ajili ya maandalizi haya. Lakini vile vile tumeandaa, tutakuwa na vazi maalum. Hilo vazi itakuwa ni t-shirts ambazo zimeandikwa Rejoice Tanzania. Hizo t-shirt ni nzuri za raundi, zitakuwa ni shilingi 15,000. Zenye kola ambazo tunaita form 6 zitakuwa ni shilingi 20,000. Pia tutakuwa na pullover, na mkumbuke kwamba siku hiyo ni siku tamasha yetu itaanza kuanzia saa 10 mpaka asubuhi. Kwa hiyo it means ukivaa pullover itapendeza zaidi. Pullover nayo imeandikwa Rejoice Tanzania, na hayo mapullover yapo yatapatikana kwa shilingi 25,000.